Ebana, karibu mwana Chapesa Media popote pale ulipo, tunakusogezea stori inayomhusu Haji Manara na Zailisa kuachana, kupeana talaka. Hivi karibuni kulikuwa na stori ambayo ina trendi inamhusu Zailisa kuonekana kama alikuwa na kitambi kidogo. Watu wengi walitilia maneno kusema kwamba Zailisa mjamzito, ana mimba, wanategemea mtoto na vitu vingi kama hivyo, lakini lahasha, sio hivyo watu walivyozania. Mpaka saa hii Instagram imekuwa ya moto muda huu, naona wengi wamelala, lakini aliyeko macho aende akaangalia kwenye akaunti ya Zailisa. Zailisa ameposti kwamba akisherehekea amepata talaka yake na talaka zake amepata zote tatu, ametalikiwa. Kwa hiyo yuko huru saa hii, yuko huru na ni kitu ambacho anakipenda, anakifurahia. Na moja ya sababu kubwa upande wa Haji Manara aliyosindikiza ni kwamba Zailisa alikuwa mpendi mtoto wake, alikuwa anamnyima hata chakula mara kwa mara. Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki, unajua kila mtu ataenda upande wake kujitengeneza yeye kuonekana ni mzuri au mwenzie ni mbaya, lakini kinachojiri sasa ni kwamba ndoa haipo tena, imevunjika. Zailisa kwa mujibu wake anadai alikuwa anadai hii talaka kwa muda wa mwaka mmoja sasa, lakini alikuwa analazimishwa kuwa kwenye ile ndoa, yani kama kutakuwa na mabadiliko yoyote. Lakini I think kwa Haji Manara maji yamezidi unga na vitu vimekuwa too much upande wake. Kwa hiyo ameona ni busara tu kumruhusu mwanadada Zailisa kuwa single. Sasa hii Zailisa yuko single, tuseme hivyo kama alivyotudhihirishia mwenyewe mitandaoni. Kwa hiyo jimbo liko wazi, bado halijachukuliwa. Kwa hiyo tuangalie nini kingine kipya kitakuja. Naona kilichobaki sasa ni yale kupeana madongo online, kila mtu atasema hili na lile, X kupeana za uso. So tutarajie hayo tu. Ni mimi hosti wako Chapesa na kutakia siku njema. Usiache kusubscribe kwa stori nyingi zaidi. Asante kwa karibu.